Mtazamaji, unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Maafisa wa polisi wa Juja wanamzuilia mwanamke anayedaiwa kumdunga kisu Peter Macharia mara saba katika mtaa wa Mastore mjini Juja. Kamanda wa polisi wa Juja Jackson Sang amethibitisha kisa hicho huku akisema mwili wa marehemu uligunduliwa alfajiri ya Jumatatu. Cynthia Nakato, raia wa Uganda na mpenzi wa zamani wa mshukiwa huyo, amekamatwa baada ya damu kuonekana imetiririka hadi nyumbani kwake. Ndugu wa marehemu Duncan Ndungu alipokea taarifa za kushtua kutoka kwa rafiki kuhusu hali ya kakake. Wakazi wa mtaa wa Mastore waliogubikwa na mshtuko wakisema Nakato amekuwa na tabia ambazo hazieleweki.
From what you are hearing is that I'm confirming to you that the issue of maybe you've heard it being maybe rumors, it is not rumors. I want to confirm that it happened that one young man of 23 years by the names of Peter Macharia was stabbed severally by a friend, a lady friend. What caused this kind of commotion is not exactly identified, but the investigation is underway to confirm what really transpired. To an extent, this kind of a war erupted. The lady stabbed this gentleman more than 7 times, which really is suspected to have caused his death. The lady by the names of Nakato, believed suspected to be a foreigner, is in custody and investigations to take her to court is really in progress.
Kwingineko, mtazamaji, Rais